Wa sita.
Akizungumza kwenye mkutano uliowakutanisha wazalishaji wa unga wa mahindi na sembe kutoka mikoa ya Mwanza, Kagera, Geita, Simiyu, Shinyanga na Mara ambao wamepatiwa mafunzo namna ya kurutubisha unga huo kwa kuchanganya na virutubisho maalum, meneja wa urutubishaji Akad Ngemela amesema mradi huo umelenga kuwapatia wanafunzi vyakula vilivyorutubishwa.
Katika mradi huu ambao tunasema ni Fortify School Meals, unalenga kuwapatia sasa vijana au watoto shuleni unga uliorutubishwa. Tunafanya kazi na wasindikaji wa unga uliorutubishwa ili waweze kuzalisha vyakula hivyo. Na kila mkoa, kila hata wilaya kuna wasimamizi wa masuala ya usalama wa chakula.
Mtaalamu wa lishe Josephine Kimario amesema zipo sababu zinazosababisha mradi huo kuanza, ikiwemo ongezeko la watoto wanaozaliwa na kichwa kikubwa na mgongo wazi, magonjwa ambayo yanagharimu fedha nyingi katika kuyatibu.
Rais wetu wa sita.